Habari, karibu sana hapa Dominiko TV, Kurunzi ya Mfilipi. Leo tunaangazia kamati ya harusi, namna gani inaweza ikafanya harusi yako ikafanikiwa. Yaani ni watu gani muhimu napaswa kuwa nao ili harusi yako iweze kufanikiwa. Watu hao ni kamati ya harusi. Sasa kwa kuanza na event chairman ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya harusi. Huyu ndiye tukio zima. Kazi yake kubwa huwa ni kuhakikisha kila kitu kinafanyika kama kilivyopangwa kulingana na malengo ya tukio husika. Mfano, vitu gani vitafanyika, kivipi na kwa sababu gani vinafanyika. Aina ya harusi yenyewe iwe vipi, programu zenyewe, lengo la tukio ambayo ni harusi, aina ya wageni na kadhalika. Moja ya uwezo ambao mwenyekiti anatakiwa kuwa nao ni communication skills, yani awe ni mtu wa kuwasiliana. Mtu wa pili ni event advisor. Kwa bahati mbaya matukio mengi hayamtambui huyu mtu, lakini ni mtu muhimu sana. Huyu huwa anashauri kitaalamu zaidi, tunasema ana technical advice, namna ya kuandaa tukio, namna ya kuendesha na kutekeleza. Kila event au harusi lazima iwe designed. Sasa sio kila mtu anaweza kufanya haya. Mfano, rangi zina tafsiri nyingi sana kwenye harusi, au mavazi yote tunapovaa rangi ina tafsiri nyingi. Sasa lazima rangi zitakazotumika ziwe zinatuma ujumbe kwa watu fulani ambao ni wageni waliohudhuria kwenye hilo tukio. Sasa rangi lazima ziwe designed na event advisor mwenyewe, ziwe zina communicate love, ziwe zina communicate humanity, ziwe zinatoa strong couple message. Yani huyu ndiye event advisor, anashauri mambo gani yafanyike kuanzia kuandaa, kuendesha na kutekeleza. Hilo ndilo jukumu lake. Sasa mtu wa tatu na wa mwisho ni event manager, yani event manager. Huyu ndiye mwendesha tukio sasa. Yaani utekelezaji wa harusi au tukio lolote linafanywa na huyu mtu, anaitwa event manager. Usichanganye event advisor na event chairman. Usichanganye mwenyekiti na mshauri wa tukio. Moja ya uwezo ambao manager anatakiwa kuwa nao ni kuandaa wazo, yani concept ya tukio. Lakini awe na uwezo wa kubagaini, kwa sababu huyu ataongea na watu wa mapambo, huyu ataongea na MC, ataongea na watu wa muziki. Sasa kama event manager hana uwezo wa kuweza kubagain, atakuangusha kwenye bei na mapatano. Lakini kitu cha tatu ambacho event manager anapaswa kuwa nacho ni script writing. Ndio tukio linapaswa kuwa na script writing, yani lazima liwe katika maandishi kabisa. Ataandaa namna gani bibi harusi ataongea au bwana harusi atazungumza nini, wazazi waongee nini wakati wa tukio, kuandaa kadi za mwaliko, na si kwa mdomo tu. Kwa meneja lazima awe na uwezo huo wa kuweza kuandika. Lakini kitu cha tatu au cha nne muhimu ni kuchambua mambo, awe na analytical skills, uwezo wa kimamlaka ambao ni organizational skills, kwa maana kwamba awe na sauti ya mamlaka, akisema kitu kitekelezwe. Sasa sijui mwenzangu, wewe unataka kuwa nani kwenye event? Unataka kuwa MC? Unataka kuwa event manager, event advisor au vipi? Naitwa Dominic Kubega kutoka hapa Dominic TV, Kurunzi ya Mfilipi, na kutakia harusi njema unayoiandaa kwa sasa. Habari, karibu sana hapa Dominiko TV, Kurunzi ya Mfilipi. Leo tunaangazia kamati ya harusi, namna gani inaweza ikafanya harusi yako ikafanikiwa. Yaani ni watu gani muhimu napaswa kuwa